Kichwa cha somo letu kinasema nini cha kufanya ukiwa kwenye wakati mgumu, au nini cha kufanya kwenye nyakati zako ngumu. Mungu anafahamu kwamba tuko duniani na anajua tunayo mambo ambayo tunayatamani hapa duniani, pamoja na kwamba tumemwamini yeye na tumempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini anafahamu kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza tukawa tunakutana nazo hapa duniani zinazohitaji majibu. Kwa hiyo lazima atufundishe kanuni zake, atuambie kanuni zake kwamba tunapopita kwenye hatua ngumu za maisha, tunapopita kwenye nyakati ngumu za maisha, ni nini ambacho tunapaswa kukifanya. Hakuna mtu ambaye hana wakati mgumu, hayupo. Hakuna mtu ambaye hana nyakati ngumu kwenye maisha yake, hayupo. Hata kama ni milionea, hata kama ni mtu mkubwa serikalini, mtu ambaye ana mamlaka, uwe na uhakika ana wakati wake mgumu ambao anapita. Kwa hiyo usije ukasema mimi mbona sina wakati mgumu, mbona mimi sija kupita wakati mgumu. Tulia, bado unaishi, dunia hujaimaliza bado. Kwa hiyo kama ni hivyo, lazima tukusaidie, tukwambie unapopita kwenye nyakati ngumu, wewe kama mtoto wa Mungu, nini unatakiwa kufanya? Nyakati ngumu zinatafsiriwa na vitu mbalimbali. Nyakati ngumu sio tu kukosa fedha. Nyakati ngumu zinaweza zikawa ni vile vipindi ambavyo umetamani kupiga hatua fulani ya maisha, alafu ukajikuta badala ya kupiga hatua kitu kikatokea kikakurudisha nyuma. Inawezekana umelipia frame, unataka kuanza tu biashara, ghafla mtaji unaenda, mtoto anaumwa, unamtibia mtoto, tayari unaanza upya. Au una jambo ambalo umekusudia kulifanya na wakati umeshajiandaa kulifanya hilo jambo, unagundua kwamba kuna mambo mengine ambayo ni ya muhimu kuliko hilo, na unajikuta nguvu yote uliyoiandaa kwa ajili ya hilo jambo inaisha. Kwa hiyo huo ni wakati mgumu. Wakati mgumu unaweza ukawa katika ndoa. Katika ndoa hakuna mtu ambaye anaoa aende akateseke, au mtu ambaye anaolewa aende akatese. Yaani hamna mtu anayesema hivi, acha mimi nikaoe nimtese mtoto wa mtu, acha mimi nikaolewe nimtese huyo baba. Hayupo. Tunaweza tukaoa na nia njema sana ya kuoa, na muoa huyu nimempenda na nitafanya naye maisha, lakini katika ndoa ukagundua kwamba kuna vitu haukuvijua mapema na kuna tabia hukuzijua mapema. Kwa hiyo ukajikuta zinakutesa hizo tabia. Unakosa furaha ndani ya ndoa, unakosa furaha ndani ya maisha yako, kwa sababu tayari kuna maamuzi ambayo uliyafanya na yakawa sio sahihi. Kwa hiyo nyakati ngumu zinatafsiriwa na vipindi vingi sana hapa duniani. Kwa hiyo tukisema nini cha kufanya nikiwa kwenye nyakati zangu ngumu, huu ujumbe ni mahususi kwa ajili yako wewe, kwa sababu hata kama leo hauna ugumu unaopitia, kuna kesho. Hata kama umeshapitia magumu mengi, huwezi kusema mimi nimezoea magumu, hata yakija magumu kiasi gani nimeshazoea. Hapana. Unaweza ukawa umezoea magumu mengi, lakini hiyo haikufanyi wewe uyafurahie ukasema jamani, pamoja na kwamba nimeyazoea magumu, hata yakija siumii tena. Hapana, unaumia, na ndio maana umeyatambua kwamba ni magumu, na pengine ugumu haujaanza, ila kama nabii anafundisha hili kwa makini, pengine mbele hapo ugumu wako unaanza. Na siwezi kukuombea kwamba Baba, katika jina la Yesu mwepushe na ugumu. Ugumu lazima uje, kwa sababu ugumu pia unakukamilisha, ugumu na kufanya kukamilika. Ndio maana Yesu akasema duniani mnayo dhiki. Hajasema naiondoa dhiki. No, alisema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Kwa duniani tunayo dhiki, lakini tujipe moyo. Tunajipaje moyo? Kwamba hii dhiki ni ya muda, hata kama ikikawia kuisha, lakini wakati wa kuisha utafika tu. Kwa hiyo ugumu utakuwepo, dhiki itakuwepo, na hii dhiki haitaondolewa na kilio, kwamba unaamua kulia ili dhiki iondoke. Never. Dhiki haitaondolewa na kilio. Dhiki itaondoka muda wake ukiisha. Unaweza ukafanya vitu fulani kuiondoa dhiki, ila kama muda wake bado, my friend, itadumu mpaka muda wake ufike wa kuisha. Amen.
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 Yesu anaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba msije mkaingia.
Majaribuni.
Majaribuni.
Neno msije mkaingia majaribuni haimaanishi hamtaingia kwenye majaribu. Maana yake ni kwamba majaribu yatakuja, ila hamtaingia kwenye hayo majaribu. Hajasema kesheni mkiomba mzuie majaribu. No, amesema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni.
Majaribuni.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba kuna mtego uko mbele yako, kesha ukiomba usije ukategeka au usije ukakamatwa na huo mtego. Kwa hiyo magumu yapo au dhiki ipo au jaribu lipo, lakini maombi yako hayaondoi jaribu.
Jaribu.
Maombi yako yanakusaidia wewe kulishinda jaribu.
Jaribu.
Kwa hiyo hata kama ukiomba usiku na mchana, Bwana nalivuka jaribu, maana yake ni kwamba utalivuka, lakini litakuja. Hauwezi kulivuka kama halijaja. Huwezi kulishinda jaribu kwa akili. Jaribu linashindwa kwa nguvu za rohoni. Sasa ugumu ni nini? Maana mtu mwingine anasema mimi sasa sijui ugumu ni nini. Jambo lolote lile ambalo linakunyima ile amani ya moyo, jambo lolote lile ambalo linakunyima furaha ile ndani yako, hilo jambo ni ugumu wako. Ningekuwa naongea kwa Kiingereza ningesema anything that takes your peace, anything that hold your joy, anything that troubles you, chochote kinachokusumbua huko ndani. Unatamani kupiga hatua fulani lakini unashindwa kupiga, ni ugumu. Unatamani mtu fulani mkae muongee mambo yenu yaende vizuri lakini hayaendi, ni ugumu. Unatamani jambo fulani liende na haliendi, ni nini? Ni ugumu.
Ugumu.
Ni ugumu. Sasa nawezaje kushinda huo wakati mgumu? Kabla sijakupa hizo siri, nikwambie hivi. Hakuna utukufu unaokuja kabla ya aibu. Ili utukufu uje, aibu inatangulia. Aibu ni nini? Jambo lolote ambalo linakufanya uonekane kituko, na kufanya uonekane umeshindwa, na kufanya uonekane umekwama mahali, na kufanya uonekane umefeli mahali, na kufanya uonekane udhaifu fulani. Hilo ni nini? Ni aibu. Jambo lolote ambalo linakufanya uonekane wewe si mtu wa kawaida ni aibu. Kwa mfano mimi nakuja zangu tu vizuri hapa, naongea vizuri, ghafla napiga hatua hivi, suruali ikachanika. Ule ujasiri wote utapungua.
Umeisha.
Sasa sina kujiachia, nitajifanya yeye Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tayari sina comfort, sina comfortability. Hiyo nao ni nini? Ni aibu.
Aibu.
Siwezi kujifanya nikajikausha eti tuachana nayo tuendelee, mimi ni mtu wa rohoni, haleluya. Haiwezekani. Haiwezekani. Huko ugenini unaongea mara ghafla chafu imekuja, umepiga chafu ya shwa, mafua yametoka kwa nguvu. Utasema hebu achana hiyo biashara tuendelee jamani. Kwa hiyo ile biashara inaenda hivi, inawezekana?
Hapana.
Hamna, lazima Mungu wangu jamani, I'm sorry. Alafu utajitengeneza kwanza. Lakini tayari ni nini hiyo?
Aibu.
Aibu. Sasa usipoelewa mifano yote hii utakuwa na tatizo. Kwa hiyo utukufu unakuja baada ya nini? Ya aibu. Tunapozungumzia kwa habari ya nini cha kufanya unapokuwa kwenye ugumu au unapopita kwenye ugumu, tunachomaanisha sasa ni kwamba ni kweli kwamba hatuwezi kukwepa changamoto za maisha. Ni kweli kwamba hatuwezi kukwepa yale ambayo tunayapitia hapa duniani. Ni mengi na hatuwezi kuyamaliza. Utapitia magumu, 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 magumu. Hata kama yanatofautiana, utamaliza hili, itakuja hili, utamaliza hili, itakuja hili. Lakini haya magumu yote yanatakiwa yasikutoe kwenye uwepo wa Mungu. Na ikitokea kuna magumu ambayo yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu, maana yake ni kwamba wewe umekubali magumu ya kushinde wakati ulitakiwa uyashinde. Ugumu wowote unapokuja kwenye maisha yako, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu, hakuna jambo linalodumu. Kumbuka hiyo. Yaani andika kabisa, kumbuka, au natakiwa kukumbuka, hakuna jambo linalodumu. Liwe ni baya au liwe ni jema, liwe ni zuri au liwe linafurahisha, liwe linaumiza au liwe linafurahisha, lakini ukweli ni kwamba hakuna jambo linalodumu. Furaha yote ile ambayo unaweza kuwa nayo, chochote ambacho unaweza kuwa nacho kwenye maisha yako, chochote, hata kama ni furaha, utafurahi na marafiki, utakaa, kama ni kwenye sherehe mtacheka, mtaenjoy, lakini kuna muda unatakiwa urudi nyumbani ukiwa peke yako, marafiki wote wameondoka. Kwa hiyo furaha ilikuwa tu ni ya muda, imeondoka. Kwa hiyo kingine unatakiwa ufahamu sasa ni kwamba wakati wa magumu yako, wakati wa mapito yako, wakati unapitia hali ngumu ambazo kibinadamu unaona kama huwezi tena kupumua, huwezi tena kufurahi, huwezi tena kuyabeba hayo magumu unayopitia, jikumbushe jambo hili kwenye akili yako kwamba hili nalo litapita, hili nalo litapita. Kwa hiyo ni kweli unaumia kwa wakati huo, ila angalau hii kumbukumbu ikupe matumaini kwamba hakuna gumu lolote linalo dumu. Kila chenye mwanzo kina nini? Kina mwisho. Kwa hiyo ukijikumbusha kwenye ugumu wako hilo jambo, cha kwanza Kinachofanyika kwako, utapata matumaini kwamba ni kweli kwa muda huu sina amani, lakini hii amani, kukosa amani hakutadumu. Nitarudi kwenye furaha yangu, nitarudi kwenye amani yangu. Ni kweli unaumia wakati huo, sio kama unasema hayo unachekelea. No, hebu waza hivi, umekusudia kufanya jambo fulani na mtu, alafu ukagundua kabisa kwamba huyu mtu nimekusudia kufanya hili jambo, kumbe haendi huko nakoenda. Nimwambia twende tukalaba tukalime. Sawa sawa, tunakubaliana vizuri tukalime. Alafu unaandaa shamba na kila kitu. Wakati wa kwenda kupanda unafika, anakuambia hela ya mbegu nimekula. Kibinadamu si unaumia? Si ndio? Sinaumiza. Lakini nini unatakiwa ujiambie? Halitadumu, litapita na nitasahau. Ukitaka kujua hiki kitu jiulize, mpaka umefika hapo ulipo, umekutana na magumu mangapi? Umekutana na vita ngapi kwenye maisha yako?
Nyingi.
Umekutana na vigingi vingapi kwenye maisha yako?
Vingi.
Je, vyote vipo mpaka leo? Si ushavitatua?
Hapana.
Si ushavisolve?
Yes. Yes.
Si umeshavivuka?
Yes.
Imebaki nini? Historia tu. Kwa hiyo kama uliwahi kushinda hayo, jiambie tena na leo kwamba ugumu wowote utakaokuja mbele yangu ni wa muda tu, hautadumu, unapita. Maana ni kwamba ni kweli unaniumiza, lakini nifahamu hili kwenye akili yangu, huu mgumu unaouona hautadumu. Hata mimi nimewahi kuumizwa sana, nikasema Mungu wangu, hivi ipo siku nitasahau haya? Lakini niamini mimi sikuwahi kujua lini nimesahau. Nimejikuta mpaka leo nimesahau. Na naishi vizuri. Na siwahukumu walionikosea, siwahukumu. Sina mtu yoyote kwenye moyo wangu, sema hapo watu wanablokiwa, ambako nimeblock watu kwamba eti wamenikosea, nimewablock hapa.
Amen.
Na wewe huna sababu ya kuwachukia watu kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama amekuudhi kiasi gani, kwa kuwachukia haubadilishi kosa. Jamani, hivi Eze amenipasulia simu yangu, alafu namnunia namkasirikia, Simu itajitengeneza?
Hapana.
Itakuwa mpya?
Hapana.
Haya, mimi namshikilia Eze. Kila nikimuona. Yaani eti huko nacheka vizuri. Jamani, habari zenu, mko vizuri? Haya baadaye, haya baadaye. Nikishapita kwa Eze naachia tabasamu. Sasa nani anaumia hapo?
Wewe.
Mimi. Yeye ashasema baba nisamee, bahati mbaya imeisha. Au hata asiposema, mimi ndo nimeumizwa. Yeye anaumia nini sasa? Hawezi kuumia. Kwa hiyo tunashindwa kupata baraka za kimungu kwa sababu gani? Mioyoni mwetu tunashikilia mawatu. Sio tena sio watu, ni mawatu, kwa sababu sio mmoja, ni wengi. Hakuna jambo linalo dumu. Jambo la pili, hamisha tumaini lako kwa watu. Moja ya vitu vinatuumiza sisi kwenye maisha yetu. Unajua kwa sababu gani? Tumeamini watu mno, mno, mno. Mtu anakuja na kuambia, Daudi, mimi nitakusaidia. Ili jambo mimi nalimaliza, nitakusaidia. Usijali, muda ukifika tutalifanya. Unamwamini mtu kweli kweli, yani ile yenyewe. Nakwambia nitakusaidia, usijali. Hiyo issue kufanikiwa? Hiyo niachie, mimi bwana najua na fulani, niachie. Unamwamini, unampa moyo wako, unamwamini. Muda unafika anakuambia I'm sorry, nisamee. Ule mpango bwana nimeshindwa. Hebu waza imani uliyompatia, matumaini uliyompatia, mategemeo uliyompatia, alafu ghafla anakuambia, ni kweli kama nilikuahidi, lakini nimegundua kwamba siwezi kukusaidia. Inaumaje?
Sana.
Inaumaje?
Sana.
Sasa ukishaona hivyo, maana yake ulimpa mtu nini? Matumaini. Ulimpa mtu nini? Imani yako. Sasa ukiona upo kwenye ugumu wowote, hakikisha unahamisha matumaini yako kutoka kwa yule mtu aliyekuumiza, unapeleka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hatua ya pili ni kufanyaje? Kuhamisha tumaini lako.
Kwa watu.
Unalipeleka kwa Mungu. Unalitoa kwenye vitu, kwenye watu, unampelekea nani? Mungu. Hamisheni matumaini yenu kwa watu. Watu wanabadilika. Watu hao usiwaone hivi. Leo hii wako vizuri, mtapanga, mtaweka mipango yenu vizuri. Kesho asubuhi ni mbali. Kesho asubuhi wamebadilisha mipango yao. Wewe unaendelea kuwa na matumaini, washabadilisha mipango yao. Kwa ukiendelea kukuumiza na kutafuna, ningejua, ningejua, ningejua. Wewe uko kwenye nini? Kwenye ugumu wako saa hiyo. Nini cha kufanya? Cha kwanza, jiambie. Unajiambia nini?
Hakuna jambo linalodumu.
Hakuna linalodumu. Kwa hata hili linaloniumiza kwa sasa litaisha. Jambo la kwanza.
Isha tu.
Jambo la pili, unajiambiaje? Unafanyaje? Unahamisha matumaini yako kutoka kwa watu kwenda kwenye nini?
Hamisha tumaini lako kwa watu kwenda kwa Mungu.
Kwa Mungu. Unahamisha matumaini yako kutoka kwenye vitu kwenda kwenye nini? Kwa Mungu. Kwa sababu ulipo kuna mtu tu, yani kuna mtu tu kwamba, yani hapo ulipo umekaa, lakini unajua hivi, ikitokea fulani hapa ameniangusha kwenye huu mpango, nimeisha. Hapo ulipokaa unajua kabisa kwamba ikitokea fulani amebadilisha hili jambo, mimi nimeisha. Unajua moyoni mwako kabla hajabadilika huyo mtu. Sasa hivi hamisha kabisa imani yako, usimpe yeye, ipeleke kwa nani? Kwa Mungu. Je, Kwa mfano ndo mtu ambaye naishi naye, ndo mtu ambaye nafanya naye biashara, ndo mtu ambaye nafanya naye maisha, nafanyaje? Pangeni mipango yenu yote. Ukishamaliza kuipanga mipango, ipeleke kwa nani? Kwa Mungu. Muombe Mungu, Mungu mpango huu hapa. Kama ni mapenzi yako, huu mpango utimie. Kama sio mapenzi yako, uvunjike. Na ukivunjika, nisiumie. Pointi ya kwanza, hakuna jambo lisilo na mwisho. Kila ugumu una mwisho wake. Jambo la pili, usiweke matumaini yako kwa Mungu. Hamisha matumaini yako kwa nani? Kwa watu na kwenye vitu. Mpe Mungu. Kwa hiyo matumaini yako mpe nani? Mpe Mungu. Baba mmoja alikuwa na mke wake, wakaenda kanisani. Walipofika kanisani, ibada ikawa inaendelea. Kanisa limekaa vizuri, watu wamekaa vizuri, wanaabudu kwenye hali kubwa ya utulivu. Wanaabudu Mungu vizuri, kila kitu kipo sawa. Ghafla simu ya yule baba ikaita. Simu ilivyoita ikaita kwa sauti kubwa. Ilivyoita kwa sauti kubwa, watu wote wakageuka wakamwangalia yule baba. Wakati anahangaika kuita. Unajua simu ikiwa inaita mbele za watu, kuna ile kupanic ile, yani unahangaika jamani, ili watu wasigundue. Sasa watu wakamkuta akiwa anaitoa ile simu. Yule mama pale pale, pamoja na kwamba mume wake yuko kwenye hali ya kujaribu kusolve ile tatizo, mke wake akamwangalia kwa jicho baya. Na wanawake wana macho yao, akikuangalia rafiki yangu utaomba po. Jicho hilo ambalo unaangalia mpaka unatoa hela zote, likigeuzwa. Yule mama akamwangalia baba kwa jicho baya sana. Baada ya hapo ibada ikaendelea, lakini baba akawa amejisikia vibaya sana. Alijua mke wake labda ndio atakayemsaidia, akaangalia kumwambia pole pole yange msogea pole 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 pole. Lakini akamwangalia vibaya. Ibada ilipoisha, alipotoka nje, marafiki zake na yule baba hakumfuata kumsalimia. Na mke wake akawahi nyumbani kwa sababu ile aibu. Unajua familia za heshima na nini. Kwa hiyo alipofika nyumbani yule baba akawa anajisikia ile hali ya unyonge sana. Akasema sasa ngoja nitoke tu hapa niende nikatafute faraja huko nje. Yule baba zamani alikuwa anakunywa pombe, akaja akaacha kwa sababu mke wake alimhubiria Injili. Kwa hiyo akawa ameamua kuokoka kwa sababu ya mke wake. Alipopatwa na hilo tatizo akasema ngoja nirudi, niende nikatafute faraja. Sasa faraja nipata wapi? Ba haendi tena. Kwa akasema acha niende nikanywe hata soda ba, kwa sababu sina namna. Kwa hiyo akaenda ba akaagiza soda. Ameokoka sasa. Soda ilivyokuja, wakati sasa na mimina kwenye glass, zile stress akawa ameganda kwa namna fulani hivi, ile aibu yote kanisani, vile marafiki zake wamemnunia, hawajamsalimia baada ya ibada, chuki na nini. Pale pale akajikuta ameachia ile chupa ikadondoka chini na kupiga kelele, ba kuna watu wengi, ikapasuka pamoja na glass. Yani katika ile hali papa, glasi, chupa ikapasuka. Akiwa kwenye hali hiyo hiyo ya mshangao, akaja marafiki zake wakamwahi, bwana hujaumia, hujaumia, hujaumia? Sijaumia. Wakamweka sawa, hujaumia? Chief, pole bwana, pole pole. Hajakaa sawa, waiter akaja. Alipokuja aka, hey, boss hujaumia? Sijaumia hata kidogo. Akamkagua pale yuko vizuri, akamfutafuta akamwambia, okay, chukua tissue hizi nenda washroom kajiweke sawa kidogo, alafu rudi. Akaenda, wale watu wakasafisha, mawaiter akasafisha pale vizuri, wakasafisha vizuri. Jamaa anajua atalipishwa, anarudi na ile pressure, atafokewa, ata nini. Amerudi pale kuta pamesafishwa, akamwambia bosi hamia, hamia hapa hapa, sky hamia hapa. Manager akaja akamwambia bwana pole sana rafiki yangu, hujaumia? Akasema sijaumia. Akamwambia pole, inatokea. Sasa hebu mpe, unakunywa bia? Sasa jamaa kwa sababu ya wenge sasa ameonyesha upendo ghafla na nini, akasema hey, nakunywa. Akaletewa bia, akapiga. Sasa imeshafika pale sasa kukataa anashindwa na nini. Akapiga bia ya kwanza, akaona marafiki wakamsogea, bwana kumbe unapiga vitu bwana, wakajiongea. Stories zikaenda, akapiga vitu kweli kweli. Imefika usiku anataka kurudi nyumbani sasa. Ndio akili narudi. Hey, kumbe nimepiga vitu. Mama mjengo kule anajua vitu nimeshaacha. Alafu msala uliotokea kanisani itakuwaje? Akajipa moyo akarudi. Alirudi akaingia ndani, mama amenuna, kaweka chakula pale, umeniaibisha kanisani. Unajua wanawake wana maneno mengi, na mwanamke jambo moja kusema tu ulikosea utakiwa ufanye hivi. Anaweza akalielezea kuanzia hatua ya kwanza, namna ya kuliwaza, kulitekeleza, ungelimalizaje. Yaani maneno lomoni nyingi, lomoni nyingi, maneno mengi sana. Ndugu kafika pale vizuri, kafungua mlango. Kuja kucheki, mama yuko pale. Hey, unajua mama bwana, Mungu abariki. Mama yuko pale, yuko tu hivi. Mwanamke akikutikisia tikisia hivi. Na jambo la kuongelea, alafu anakufanyia fanyia hivi. Baba akafika pale, mwanamke hajamwandalia chakula. Akala, akaenda akalala. Mwanamke ana mambo yake ya kuongea, akafuata kule kule.
Akamfungukia. Akamsema, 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 akamsema. Jamaa sasa amelewa. Kwa sasa haviumi. Haviumi, ashapata faraja kutosha baa. Akamsema. Sasa mwanamke anategemea jamaa afunguke, jamaa afunguke. Jamaa akapitwa na usingizi akalala. Kwa mwanamke akajiuliza, jamaa kumbe kandharau. Yaani yote haya niliyoongea, mwanamke mwanaume ameyapuuza. Asubuhi ilipofika kamfuata akaanza kumuongelesha. Baba fulani, jana ameniudhi sana. Akamwambia ya jana ni ya jana, leo ni ya leo. Nikwambie tu ukweli, mimi hilo kanisa lako sikanyagi tena. Kama ndivyo mlivyo, kosa ambalo sijalifanya sio kosa. Yaani nimejisahau tu. Kanisa zima mnangeukia, mmeshinda kunisalimia, tumemaliza ibada yote mnanitenga. Wewe mtu pekee ambaye niamini utakuwa pamoja na mimi kwenye shida zangu, na wewe umenitenga nikabaki peke yangu. Nadhani kuna upendo gani kanisani unakuhubiri? Bora nirudi nilikokuwa, kweli tunapendana. Kwa taarifa yako, nilipotoka hapa nilienda kule nikaagiza soda, soda ikapasuka na glasi, baadaye wakasafisha wakanitengenezea mazingira mazuri nikaenjoy. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nakwambia hivi, kanisani kwenu kuna unafiki, hakuna upendo, na arudi ba. Mwanamke akaona mbona hii ya moto sasa hii? Maana ina ukweli ndani. Kwa hiyo baba fulani, sio tu nimerudi baa, na kuna dada mmoja kule amenisifia. Sasa baba, bora hata ungeniambia tumerudi baa na dada tena. Mwanamke kana akapima akaona basi sio tabu. Pombe nunua unywe hapa ndani. Akamwambia ninachokifuata kule sio pombe. Ni nini? Faraja. Faraja. Hii inatufundisha nini? Kama na makosa nimekosea, usiniataki. Tayari nishakosea. Tayari nimeshakosea. Yaani ni kwamba hizi mingi kukosea ukinisema, baba umenikosea, najua, hata mimi najua nimekosea, najua sasa. Kwa hiyo unavyozidi kunisema, naumia zaidi. Kwa cha kufanya ni nini? Nikumbatie, yani na ubaya wangu nikumbatie. Mimi nitaona tu aibu kwamba mbona mtu ananihurumia? Pamoja na madhaifu yangu mbona mtu ananihurumia? Nitajikuta nafanyaje? Nabadilika. Hilo ndio kosa tunaona makanisani. Hatujui kupenda, tunapenda kinafiki. Ndio kosa kubwa tunalo. Watu wa mtaani wanajua kupendana vizuri. Watu wa mtaani wanapendana. Wadada wanaojiuza wanapendana kweli. Dada akienda sehemu ambayo anajiuza kuna wanaume wengi, anamkumbuka shoga yake. Shoga yangu uko wapi? Niko sui toka Itigi, njoo samaki samaki, soko liko vizuri huku. Hebu niamini, ni dhambi hiyo wanafanya, lakini wanakumbukana. Haya, wewe pata tenda sasa. Mkumbuke Devota. Kamwe haiwezekani. Na tumeokoka. Tunataka kwenda mbinguni. Inawezekana? Haiwezekani kwenda mbinguni. Kwa nini watu wa nje watuzidi upendo? Kwa nini? Yaani mtu anayevuta sigara, anavuta sigara. Anakuja mtu hamjui, hajui amepiga mswaki, hajui. Anamfanyia tu. Anampa. Hamuulizi umetoka wapi, anampa. Anavuta vizuri. Anakafuza kamwisho vizuri. Anaondoka zake, si ndio? Upendo huo. Hamuulizi umepiga mswaki. Wana enjoy. Haya sasa wewe sasa chinja kakuku. Una ndugu yako ni mpendwa ameenda kanisani. Mkumbuke hata miguu ya kuku hakuna. Miguu tu hakuna. Tukija huko Bwana ni mwema, emba asante, Bwana ni. Hakuna cha Bwana ni mwema, una uchoyo. Kristo ametupenda. Mimi unapoona hivi, Mungu ananipenda. Na anajua kesho naweza nikakosea. Mungu anatangaza jambo mwisho wake kabla ya nini? Ya mwanzo. Kwa hiyo kumbe Mungu anajua kesho utamkosea wapi. Mungu ameacha kukupenda?
Hapana.
Amepunguza upendo wake kwako?
Hapana.
Anakupenda hivyo hivyo.
Hivyo.
Unatoka hapa unafanya dhambi, unarudi kwake, Mungu naomba unisamehe. Anasema sawa mwanangu. Anakusamehe hivyo hivyo.
Hivyo.
Sisi sasa, juzi umenikosea, nimekusamehe. Leo umenikosea, ukirudia na kuacha. He, mbona Mungu hajakuacha? Mbona Mungu hajakuacha dada? Mbona Mungu hajakuacha kaka? Kwa nini umwache mwenzako aliyekukosea? Sema sitamwacha mwenzangu aliyenikosea. Paza sauti, sema sitamwacha mwenzangu aliyenikosea.
Sitamwacha mwenzangu aliyenikosea. Sitamwacha mwenzangu aliyenikosea.
Na hii ndio dawa yako, umeze. Hata kama inauma, meza, unywe. Unywe kabisa, huu ni mwarobaini wako huu, kwamba ni kweli inaumiza, ni kweli inakereketa, ni kweli inakata maini, lakini kama neno la Bwana liishivyo, namsamehe, tunasonga mbele.
Mbele.
Sema amen.
Amen.
Na sio aliyoko tu hapa, hata kama hayuko hapa, mmekosana, rafiki yako hayuko hapa, mpigie simu baadaye, mwambie rafiki yangu tuyamalize, nimekusamehe.
Amen.
Mara Moja ya sababu zinazofanya wazazi wengi wanateseka na tabia za watoto wao kuto kubadilika, yani watoto na tabia ambazo sio nzuri, ni kwa sababu wazazi wamezitengeneza hizi sababu wao wenyewe kwa kujua, lakini na wakati mwingine kwa kuto kujua. Nitakueleza jambo. Unakuta baba na mama wana shida fulani, wao wenyewe wawili wana jambo lao ambalo linawaumiza. Mama amemkosea baba au baba amemkosea mama. Hawa watu wana uchungu. Baba amemkosea mama, ana uchungu juu ya dhidi ya baba, baba naye ana uchungu dhidi ya mama. Bahati nzuri kuna watoto ambao wanawatazama wale watoto, pengine labda ni ujauzito au ni watoto ambao wako hapo. Tuanzie kwenye ujauzito. Kwa hiyo unamlea mtoto ukiwa mjamzito, lakini moyoni mwako kuna nini? Uchungu, hujasamehe. Huyu mtoto yuko huku ndani, unamlea anakuwa hali ya kuwa una uchungu. Baba akija hana muda wa kumsogelea mtoto na kumsemesha, kuonyesha mapenzi kwa mtoto, kwa maana analetea mtoto mama ndizi, kwa sababu mama ni mjamzito, labda anasikia ndizi, ametea ndizi, anajisikia kula machungwa, mama machungwa, kuonyesha ule upendo kwa mtoto, kwa sababu mama ndo amebeba. Sasa mtoto ndo anasababisha mama ajisikie kula machungwa. Kwa hiyo tuwaze hivi, kama unaweza ukabeba mtoto alafu mtoto akakupelekea kutamani vitu fulani vya kula, ilikuwa ni wajibu wa baba kuvileta vile vitu akupatie. Akikupatia ile unafurahi kwamba mume wangu ameletea. Ile furaha haishii kwako, inaenda mpaka kwa nani? Kwa mtoto, katika namna ambayo huwezi kuelezea, si ndio? Sasa mtoto akipokea vile vitu, amepokea mapenzi ya baba. Sasa mama umejihangaikia mwenyewe, unatafuta mwenyewe, tafuta tafuta udongo, fuata tupo liko huko, unahangaika na udongo tu. Haya, umepata udongo, unakula. Umejisikia kula ndizi, unafuata ndizi ilipo. Baba yuko hapo, unashinda kumwagiza, unajilisha. Umejisikia kutafuna mihogo, haya mama na tumbo lako la miezi 9, miezi 8, haya unajilisha. Mtoto anazaliwa akiwa na mapenzi ya baba.
Ya mama.
Anaanza kulelewa sasa, baba na mama naye wako mbalimbali, hamna upendo. Kwa dogo anaona muda mwingi kuna nani? Na mama.
Ya mama.
Huyu kumbuka ni mtoto labda wa kike au ni mtoto wa kiume, anakuwa. Kwa baadaye anaona mbona kama sijawahi kuona ukaribu kati ya baba na mama. Yeye anarekodi kwamba yao ndio maisha yalivyo. Ameshaathirika kisaikolojia. Ni mwanamke sasa, ameolewa, unamtegemea udada aonyeshe mapenzi kwa mume wake, ameyaona wapi?
Hapana.
Kuanzia tumboni hajawahi kuona mapenzi ya baba. Anakuwa hajawahi kuona mama na baba wanakaa wanaongea vizuri kwa upendo, hajawahi. Anaona tu baba akija tu, mnaendeleaje, mnashindaje, amemaliza, akila chakula huyu ameondoka. Hamna muda anakuta mama na baba wanaongea, wanacheka, wanapiga story, wanasimuliana mavitu na nini na nini na nini. Huyu dogo baadaye hawezi kuwa mke bora kwa sababu hajawahi kuona hiki kitu popote. Na sehemu ya kwanza ya mtoto wa kike kujifunza malezi au kujifunza maisha ya ndoa ni kwa wazazi wake. Kama ikitokea baba hayupo, manake ni kwamba ana sababu kwamba baba hayupo. Kwa atajifunza kwa namna nyingine, kwa sababu Mungu naye anajua baba hayupo. Kwa hiyo ataona kwa watu wengine. Sasa mtoto anaathirika. Mbona mimi sijui kuona baba yangu mama yangu anaongea, anapiga story. Baba akija tu huko tukimsalimia tu ameenda zake ndani. Akila chakula ameondoka zake. Hamna kuongea. Huyu dogo anaathirika. Kama hiyo haitoshi, tuje kwenye nyingine ambayo utaielewa pia. Mama na baba kwa watu ambao washazaliwa sasa, hamna muda wa kukaa na kuwaita watoto wenu na kuwaasa au kuwasemesha au kuwaambia mnatakaje maisha yawe. Kwa maana yake ni kwamba watoto wanakuwa tu wanaenda tu, hamna utaratibu wa baba na mama kukaa na watoto wenu kumuuliza baba, anamuuliza mama, mama ungetamani watoto wako hawa waweje? Watoto wanasikia baba anamuuliza mama, mama anasema mimi natamani kwa mfano haka ka kike kawe kama mimi kwenye kukujali. Sio mimi ninavyokujali. Jamani, sio mnamjali baba yenu. Haya, kakike natamani kawe kama mimi. Dogo anasikia ile mbegu inaingia. Si ndio? Baba anasema hivi, na mimi na wewe unaona mimi ninapokuletea machungwa hapa. Kila nikirudi jioni lazima nije na machungwa. Kasoda je? Sinaleta hapa. Kwa mimi natamani kakiume na kenyewe kawe kama mimi. Huyu dogo anaingiza akilini. Kesho haiwezi kuwa ajabu yeye kurudi nyumbani na kamfuko, kwa sababu amezoea kuona nani anafanya? Baba. Sasa ninyi watu wa Mungu mnaishije kwenye familia zenu? Jikagueni, utagundua wewe ukirudi nyumbani ubize. Mama mchungaji ukirudi nyumbani ubize. Urudi na chochote. Haya. Daudi na wewe ukirudi nyumbani ubize.
Amen.
Kwa tumeharibu watoto sasa. Unashika watoto shuleni hawaelewi, watoto shuleni hawaelewi. Kumbe watoto walikuwa wanajaza mavitu mengi, mama na baba wana ugomvi, ugomvi hawishi, mambo ni hayo tu, mtu haelewi. Unapeleka kwa manabii, nabii anaomba katika jina la Yesu, ubongo funguka. Swala sio ubongo. Turudi huko mwanzo, huyo mtoto umempataje? Mtoto umempata vizuri, lakini umemlea katika hali ya chuki chuki, akili imeganda.
Akili ya mtu imeganda kwa sababu hamna shamra shamra alizokutana nazo kwenye maisha yake. Kuna watu mimi nakwambia nilisoma nao chuo sekondari. Yaani nakwambia toka amekuwa hajawahi kuona baba yake amecheka, hajawahi. Yaani baba yake kufanya hajawahi. Jamani, maisha sio magumu. Hebu tuyarahisishe maisha yetu. Tufurahi, tucheke. Kuwa na uwezo wa kuitafuta amani yako wewe mwenyewe hata pale inapokugharimu kuipata. Wewe hayo ni maisha yako, na wewe ndio unatakiwa uyapange yaweje. Kwa hiyo nikisema kuwa na uwezo wa kuitafuta amani yako mwenyewe, maana yake nikikuona huna amani, hata kama mimi ndio nimekusababisha usiwe na hiyo amani, natakiwa nikuone wewe ukiwa na amani. Yaani kwamba Dennis amenikwaza, najua, lakini acha niitafute amani yangu mimi mwenyewe. Naitafutaje? Kama kula vizuri ndio kunanipa amani, gharamia kula vizuri.
Yes.
Wewe amani yako hata kama inakugharimu kutafuta, itafute kwa gharama. Kutoka hapa kwenda sehemu tulivu ukaagiza soda ya shilingi 500 mtaani, ukainywa sehemu tulivu kwenye hoteli kwa 2000, sio dhambi, ni amani yako. Unitafuta amani yako. Toka. Kuna mambo hayajakaa vizuri, yaani unahisi kama unahitaji kupumua. Tafuta kazi kama mazingira fulani, nenda jificha hapo kwa muda, kunywa soda, usinywe bia. Bia ni dhambi. Amani yako itafute hata kama itakugharimu gharama yoyote, gharamia amani yako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Hebu waza, Mungu hajakuambia linda mmeo, hajakuambia linda mkeo, hajakuambia linda watoto. Kasema linda moyo kuliko vyote.
Vyote uvilindavyo.
Maana yake magari yako achana nayo, nyumba zako achana nazo, mali zako achana nazo. Linda nini? Moyo. Kwa nini? Nikitaka kuharibia maisha na kuharibia tu moyo wako. Nikiharibu moyo wako, nimekuharibia maisha. Magari yako huna yako hapo, huna raha nayo. Nyumba nzuri huna raha nayo. Na shetani anachokifanya kikubwa ni kukuvurugia wewe amani. Anajua. Yaani shetani anajua hivi, unajua umesamehewa dhambi. Anajua kabisa wewe mwenyewe umeshasema Mungu naomba unisamehe hii dhambi niliyokosea. Lakini shetani alivyo, angalia, ukipiga magoti kuomba, anafanyaje? Anakuletea kumbukumbu yake. Unajua ili ufanyeje? Ili usherehekee. Ili ufanyeje?
Hapana. Uumie.
Uumie, ukose amani. Kwamba Baba katika jina la Yesu. Ushakumbuka dhambi yako. Amen. Unaondoka unaacha kuomba. Yeye anasherehekea huko na mapepo wenzie. Tumemweza, tumemweza, tumemweza. Lakini Mungu kwa kulijua hilo, Mungu akasema hivi, mwenye haki wangu ataanguka mara ngapi?
Saba.
Manake mara ya kwanza anaanguka, lakini haimaanishi atasimama tena, anasimama. Manake alikuwa amesimama, akaanguka, akasimama moja. Bado Mungu hamuiti na dhambi. Mungu anamuitaje? Mwenye haki. Kwa hiyo wewe huku unaniita mimi mkosefu, lakini Mungu ananiita nani? Mwenye haki. Ni kweli dhambi yangu umeiona, ni kweli. Na nimekosea kweli. Na ni kweli kabisa nimekosea, sivuki, nimekosea. Lakini nimepiga magoti na Baba naomba unisamehe, akanisamehe. Wewe huku unaniita mimi mkosefu, lakini mbele za Mungu mimi ni mwenye haki.
Haki.
Katika kurupusheni za kupambana tena kusimama, naanguka tena. Mara ya pili nasimama. Mungu haniiti mkosefu, Mungu haniiti Concord wa dhambi. Mungu bado ananiita mwenye haki. Nasimama, napokuta vumbi nasema hii ni ya mwisho. Sianguki tena. Napambana safari ya wokovu. Hapa mbele, mimi ni nani? Mimi ni mtu tu. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Nainuka. Nilidhani Mungu atasema mdhambi. No. Nilidhani Mungu atasema wewe hunifai. No. Bado Mungu anasemaje? Wewe ni mwenye haki.
Haki.
Kwa napambana mpaka zinafika 7. Na Mungu anajua huwezi kufikisha 7 hujabadilika. Kwa kipimo cha mtu kubadilika kwenye tabia fulani ni anaporudia rudia mara ngapi?
Mara saba.
Mara 7. Maana yake ni kwamba kama mimi nimekosea na ujana wangu kama Dennis, nikazaa nje ya ndoa. Maana yake ile ni dhambi yangu hii moja. Kumbuka Mungu anaposema mwenye haki wangu huanguka mara 7, hazungumzii ujumla wa dhambi. Anazungumzia dhambi moja moja kuirudia mara ngapi? 7. Kwa maana yake nikiwa form 4 nimezaa, mfano nimezaa. Alafu nikatubu. Nikija form 6 au nikija chuo au kwenye maisha nikazaa tena mtoto wa pili. Ni dhambi yangu ya ngapi hiyo? Ya pili. Kwa na mimi Mungu anajua siwezi kuzalisha watoto wa nje wa ndoa 7. Sijabadilika tu, sijakuwa tu nikaacha utoto. Mungu anajua. The same na kwenye pombe, the same na kwenye uchawi, the same na kwenye tabia nyingine yoyote. Kwamba ukirudia rudia mara 7 ndio kipimo cha mwisho kwamba wewe umeshindikana. Kama bado hujarudia mara 7, Uwezekano wa wewe kubadilika ukawa bora bado upo. Hivi kwa jamani, unaweza ukarudia dhambi moja ambayo umedhamiria kuiacha mara 7, ambayo umedhamiria kabisa kuiacha mara 7? Ni ngumu sana.
Hapana.
Utaenda, mimi najua utaenda ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo katikati Roho wa Mungu anaingia ndani. Roho wa Mungu akiingia ndani yako anakupa uchungu. Ukiirudia unausikia uchungu wa kufa. Samehe wanaokukosea, songa mbele, linda amani yako. Kwenye magumu yako jiambie hakuna kisicho dumu, hamna kisichoisha. Hamna kisichoisha, hata kama ni kibaya na ni kigumu kiasi gani.
Kisichoisha.